Yuko hapa hapa huyu bwana. Anashangilia, anafahamisha, mashika, hey, nenda hivi, fanya hivi. Baadaye mwenyewe kakimbia. Sio umeona vizuri? Kwa hiyo yeye mwenyewe anashangilia kwamba Simba afungwe. Sisi tumewambia tunatengeneza timu yetu. Lakini timu tunavyoitengeneza wao wenyewe washastuka sasa hivi. Wanastuka, wanasema, vipi huku tunadaiwa sisi? Alafu Simba anakuja juu namna hii. Meshe, nakwambia ukweli, ile sio timu ya mpira. Timu ya mpira kwa sababu kwanza siasa watu wake wanakuwa kama nini? Kama wewe unashangilia, unasema uongo, una hivi. Yaani kila kitu ndio washabiki wa Yanga walivyo. Hey, kwanza hawajui wanapokwenda. Wewe leo ukashangilia mabati yale. Alafu unajiita wewe watu wanne katika nini? Renki ya kafu. Wamejiandika kwenye mpaka masimu, wako wanne. Huyo bingwa mwenyewe hayupo. Bingwa anayechukua shirikisho hayupo. Hao watu wana akili.
Mzee wangu mwananchi, nirudi kwako. Mna akili?
Sasa akili tunazo, na ndio maana tumeenda kushiriki klabu bingwa, tumeshiriki michezo tofauti, kwa sababu sisi ni watu wenye akili. Leo hii injinia amekaa na watu wenye degree zao, afu huyu anakuja kututoa sisi akili kweli? Kwanza akamkosea rais wetu adabu, sawa? Anasema rais kavaa bati. Hivi wewe huoni kama unajitafutia jela wewe?
Hii sio siasa.
Wewe huoni kama unajitafutia jela?
Hii sio siasa.
Eh?
Huu ni mpira, sio siasa.
Sasa Yanga leo hii tusiongei unafiki, na nyinyi waandishi wa habari mnalielewa. Yanga ni timu ambayo sasa hivi Tanzania inazungumzwa Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, nchi jirani zote zinaizungumza Yanga. Na ni timu ambayo timu jirani ikija kucheza na Yanga, kwanza anajiuliza aingie kwa mfumo upi, kwa sababu Gamondi atabiriki, atakukosa kipindi cha kwanza, cha pili anakupata, na akikupata na kupiga kweli. Na ndo kocha wa kwanza Tanzania kumfunga Mwarabu mwenye unajua kuna Waarabu wa aina mbili, kuna Mwarabu mweusi na Mwarabu mweupe.
Lakini naye Simba alimfunga Mwarabu Tripoli hapa.
Wale sio Waarabu blaza, kuna zeruzeru na Waarabu, sawa? Umenielewa? Yanga ndio timu ambayo imemliza Mwarabu kwake mpaka tunarushiwa sisi machupa. Uongo?
Finali.
Fainali Yanga Juma Shabani la penalti, na tumenyimwa kombe kwa kanuni ya CAF.
Goli anafunga Juma Shabani magoli ya penalti. Kwa kipindi kile mlikuwa mna uwezo kuja nalo.
Sisi tulikuwa tunakuja nalo kombe, tulikuwa tunakuja nalo, ila tulinyimwa kwa kanuni ya CAF. Kwa kuwa ni kanuni ya CAF ndio iliyoamua, hatukuwa na kipingamizi, tumeacha. Sawa. Na msimu ambao si tumecheza tukataka kuingia nusu fainali ya klabu bingwa, huyu aliona. Tulikuwa wote hapa. Aziz Ki anafunga goli likakataliwa, ila baadaye Mamelodi wenyewe walikubali kwamba lile ni goli. Ila kwa kuwa CAF ndo ameshaamua na refa tayari kashaamua, hatukuwa na kipingamizi. Ila tunawaambia kule walipo sasa ni sehemu ya kunguni, wajitahidi sehemu ya kunguni, wajitahidi wafike sehemu sisi tulipofika. Hawa wajitahidi sawa, kwa sababu sisi tumepafika na tumecheza fainali na kombe tulinyimwa kwa sababu ya CAF.
Wana Simba wanaisikia.
Sawa. Na klabu bingwa tulikuwa tunafika nusu fainali. Kama naongea uongo huyu hapa, tulikuwa tunafika nusu fainali, ila kwa kuwa tunacheza na timu ya rais wa CAF hatuwezi kufika nusu fainali kwa sababu ilikuwa ni aibu kubwa. Sijui mnanielewa waandishi wa habari?
Kuelewa na kuelewa.
Sawa. Huyu mwenyewe anaelewa, na ilikuwa ni aibu kubwa kwenye timu ya Simba. Yanga ndo msimu wake anaingia, alafu kwa nini afike nusu fainali? Simba miaka misimu mitano yote hajafika nusu fainali. Leo hii Yanga anakuja robo fainali, nusu fainali. Why? Sawa. Yani ulikuwa ni mshtuko mkubwa kwa hawa.
Na tungezika watu wengi sana Tanzania. Wallahi na hapa tungezika watu wengi, tungekosa raia wetu hapa. Ila namshukuru Mungu, Mungu bado anatupenda, ameona tusifi. Sawa, ila tunaomba tarehe 26 mabingwa tetezi wa nchi wanacheza Yanga Africa. Sawa. Tarehe 27 hawa miskule wanacheza. Kwa sababu hawa ni miskule, umeona wanacheza, wajitahidi basi na wenyewe wafike sisi tulipofika. Na wasijipigi kimbelembele kwa pointi moja. Yanga usimwekei zamana. Usimtoe mkeo ukamweka zamana. Wataaibika kama Mwijaku alivyoaibika. Yanga usiweki mkeo eti zamana. Namwambia ublaza. Blaza usiweki zamana kwa Yanga. Kwamba eti wewe una pointi moja pale, unaona wewe ndo kama msemaji wenu, sisi hatutoshuka kileleni mpaka mwezi wa 6 insha Allah. Acheni hayo mambo. Hii ni Yanga, ni timu yenye akili. Sababu ina wachezaji kwanza maprofessional wanaojua boli. Sawa, ina wachezaji ambao wanajituma. Sio maneno yangu, maneno ya msemaji wao. Au nimwekee asikie, au niweke asikie. Msemaji wao kasema Yanga ni timu ambayo kwanza ikipoteza mpira ina focus kutafuta mpira. Uongo? Unajua mimi sibaguagi.
Wa Tabora alikuwa hawapo. Wa Tabora alikuwa sio Yanga ile.
Mimi blaza kwa Tabora kwanza hebu niambie ni mechi gani ambayo imetoka kadi 8 kwa timu moja tu, sio Tabora, Yanga kadi 8 kwa mechi.
Kwa mechi moja.
Sababu ni nini muulize?
Hivi waandishi wa habari mnanielewa mimi?
Sababu ni nini wakati mpira tunauona?
Hivi mnanielewa kweli mimi ninachokizungumza?
Nauliza sababu mpaka kadi 8.
Sababu ya zile kadi 8 ni kuitoa kwenye mchezo Yanga Afrika.
Si timu kubwa ile sema. Itatokaje kwenye mchezo? Timu kubwa. Na hao walikuwa washashindwa, wakawa wanatumia tena kupiga viatu wasipewe kadi.
Hivi blaza, refa ndo muamuzi mkuu. Refa ndo baba wa uwanja. Refa ndo kiongozi wa uwanja. Refa ana maamuzi yake binafsi kwa mapenzi yake. Hebu samanini kwa niwaulize. Mnakumbuka msimu mmoja vi Barcelona ilikuwa kila ikiingia kucheza refa yoyote anaipendelea Barcelona. Mnakumbuka? Mpaka watu tukasema Barcelona ni timu ya FIFA. Au mmesahau? Toa sauti.
Basi hata Madrid juzi pale kila wakenda offside. Kila wakenda offside. Madrid juzi tu pale tumeiona na Barcelona. Kila wakenda na offside. Kwa maana je, nao timu ya nani?
Blaza, mimi siongei maneno ambayo
Brother sikiliza bwana, huyu bwana sikiliza bwana, hana kauli yoyote ya kusema. Kwanza mimi namshangaa hizi akili. Hawana kweli alivyosema Manara. Kwa sababu gani? Yeye anasema hivi kwamba wao wamenyimwa goli walipocheza na Mamelodi, au sivyo? Sisi tunawaambia tena, Chiru akapiga bao kule Kagera Sugar, alifunga goli kama lile wamelikataa. Alafu sisi tunamwambia sisi Ureno tulikwenda pale pale dakika 80 offside, wakapiga bao likakubaliwa, sisi tukatoka. Je, wao walikuwa hawajastuka? Wamekaa sisi tulikuwa miaka 5 hatujashiriki klabu bingwa. Tulipokuja tu tukafika robo finali. Sijui maana vizuri she. Na sisi vile vile baada ya kufika robo finali kuna mambo mengi tumefanya, tumeyafanya. Wamekufa wao? Hawajafa. Umekufa.
blaza,
Robo finali wao miaka Manji anatawala Manji miaka 3. Wanashiriki klabu bingwa hata katika makundi hawajafika. Leo wanasema shirikisho, wanasema sijui wanakeje ile kwamba huko shirikisho sio kuzuri, kombe la ruhusa. Je, tunauliza wao walifurahia nini? Mbona wasema wanafurahi? Unaona akili za fupi? Wanasema kwamba sisi tumechukua medali ya nini? Unafurahia kwa sababu gani? Tayari kwa sababu kuzuri. Leo wao wanakukata. Unajua bwana Manara bwana. Manara ana akili.
unajua huyu mtu anayemzungumzia Manara, Manara kwanza ni mtu wa biashara. Yule ni mfanya biashara. Sawa. Manara ni mtu ambaye kwanza anatafuta ulaji.
Ugali. Manara kipindi yuko Simba, kumbukeni kauli alizungumza, Yanga anaenda shirikisho. Manara
La Rusa.
alisema ni kombe la watu waliofeli. Sijui mnanielewa?
Sana.
Sawa.
Kwa hiyo kipindi hicho na nyinyi wakati mnacheza lilikuwa ni kombe la watu
Watu waliofeli wakati Yanga anashiriki,
wakati Yanga anashinda. Na medali mlivaa ilikuwa ni watu waliofeli.
watu waliofeli.
Kwa nini mnafurahia sasa kama hamnaki?
Kwa kauli ya Manara.
Kushafeli kwa nini ukafurahia?
Tumerudi nyuma sasa. Sawa. Yanga kacheza kombe la watu waliofeli, kachukua medali ya watu waliofeli. Simba kaenda kule kule kwa watu ambao waliofeli. Sawa, anacheza lile kombe na miaka yote Yanga hajawahi kutafuta nafasi ya tatu kwenye msimu.
Hajawahi kutafuta.
Kutafuta eti kupambania nafasi ya tatu.
Kwani Simba alishawahi?
Ndiyo.
Gani?
Msimu huu alipambana na Azam.
Alishika nafasi ya
Anatafuta nafasi ya tatu na ya pili.
Nafasi ya tatu ya pili.
Sawa.